Bana, ni asubuhi na tupo na Mikoi Almando Kisugu kupiga naye stori mbili tatu zinazohusiana na game ya jana. Tunafahamu Simba Sports karata yake ya kwanza hivi sasa ameichanga vyema katika uwanja wa Kino Boys, na kubwa hasa ambalo nataka kumuuliza la kwanza Mikoi Kisugu, kabla ya kuijua hali yako, ume screenshot msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, maana kuna wale ambao wanasema wakiingia kucheza tu basi nyie mtapisha kwenye nafasi hiyo. Waligani
Njema, namshukuru Mungu.
kwa vizuri?
Niko salama, niko na afya njema alhamdulillah. Jumatatu nyingine yenye maana sana. Lakini kikubwa kinachonifurahisha baada ya kujua familia iko njema, iko vizuri, ndugu yangu Jonathan Nchinga kutoka pale Arusha, nimezungumza naye asubuhi, ameniambia pia nako Mchinga Arusha kuko vizuri, kuko sawa sawa, ameamka njema, anaendelea na biashara zake za mchaka mchaka ili mambo yaweze kufanyaje, mambo yaweze kwenda. Lakini nauliza vipi msimamo wa ligi? Sasa hivi ikatokea hatuwezi kuomba hivi. Magonjwa yote ya mlipuko, wenye mpira wakasema basi bingwa tayari kishapatikana kwenye nchi.
Yani mara pap corona hii
Ndio, na nchi inapatikana ndio bingwa. Watu wanaangalia kwenye msimamo, Simba Sports.
yuko pale. Ako unaombea hilo litokee.
Na bahati mzuri msemaji kasema, unajua bwana, bahati nzuri mnapokuwa na wasemaji ambao wenye muono, lazima mkubaliane na hali halisi na uono wao. Katika wanadamu wachache duniani ambao Mungu ameteua wana muono mkubwa, basi msemaji wa Simba na muono.
Ana maono makubwa.
Jana wakati anafanya interview na nyinyi, mlikuwa mashahidi, amesema pale tulipokaa hatutashuka tena mpaka mwakani ligi inafanyaje inapokwenda kuanza.
Yaani mtasimama pale.
Ndio kasema msemaji, na mimi nakubaliana naye kwa 100% kwa sababu ni mtu ambaye ana muono.
Sasa hapo umeenda pazuri. Na ukipitia hiyo interview ambayo alizungumza na waandishi wa habari, kuna ile ambayo alifanya pia na Simba TV, na amezungumza kuwa Simba licha kuwa imepata matokeo lakini na mapungufu mengi. Tunataka tuyaangazie mapungufu ya Simba Sports ili kuipata Simba ambayo wana Simba wanaizungumza na Simba ambayo inautaka ubingwa. Mikoi Kisugu, twende kwenye hilo moja kwa moja.
Unajua kuna muda tuheshimu sana mawazo ya watu, lakini kimsingi niwakumbushe tu, Simba hii ambayo watu wanasema bado ndio nakuja kuweka rekodi kwa miaka mitatu. Mwanzoni mwa ligi Simba tujawahi kupata ushindi mnono kama wa jana.
Ndani ya miaka mitatu ambayo umepitia magumu,
Nenda nyuma kapitie huko, ukaangalie huko. Yawezekana tulikuwa tunashinda goli 1, 2, 1. Lakini amini mwaka huu tumeanza kitofauti na miaka mingine. Na kizuri zaidi, unapokwenda kuitazama Simba, kwanza ndani ya akili yako lazima useme tunakwenda kutazama Simba mpya, Simba ambayo ina zaidi ya wachezaji 13 wapya. Jana wakati unakwenda kuangalia ile mechi, vuta basi taswira hata kidogo kwamba nakwenda kuangalia Simba ambayo hata mwezi mmoja kwa pamoja bado haijafanyaje?
Haijakamilisha.
Haijakamilisha. Lakini kwenye mpira kuna muda mwingine lazima tuzungumze ukweli. Pia tuwazungumzie Tabora, tuwasifie, wamekuja na approach nzuri kwenye ile game. Mimi naamini waandishi mlikuwepo, mlikuwa mashahidi. Mmeona game approach ya mwalimu wa Tabora. Amekuja kwa heshima Simba kwa kujua ubora wa nini? Wa Simba. Na muda mwingi alikuwa anacheza low block, yuko wapi? Yuko chini. Na alikuwa na block kisasa zaidi. Alikuwa na block katika eneo lake la 18 kwenye flanks kwa chini, kwa sababu anajua Simba anacheza mwisho wa siku anapiga cross, tushindana wapi? Juu. Kwa lazima tukubali kwamba ile game jana ilikuwa kitaalamu na kifundi sana. Lakini sisi kwa sababu Simba hatujapata ubingwa ndani ya miaka mitatu, kikubwa tunachotazama kuona namna ambavyo tunapata pointi 3.
Wapo wanaodiliki kusema kuwa mmepiga bomu mochwari. Kuna wale wachezaji ambao ni wa kigeni na jana hawakucheza. Wanazungumza sana kina Yakuba kwamba walikuwa jukwani tu na Simba Sports mmecheza na wachezaji wa ndani. Taarifa ilitoka lakini TFF wakaikanusha na tukuwaona wachezaji wa kigeni wakicheza kama taarifa ilivyotoka hapo awali.
Unajua kuna muda mwingine mkanganyiko wa watu huu wanakwenda kutengeneza propaganda ambazo zinakuwa hazina msingi wowote. Na Jafet umeuliza swali zuri mno. Na hili swali naomba majibu ninayotoa wana Simba wawe makini sana.
Unaweza ukateleza.
Moja, Simba jana amecheza na Tabora
United.
United.
Tabora wametimiliza kanuni zote za matakwa ya kimchezo yanayotakiwa, na ndio maana wakawepo kwenye pichi. Aidha kusema fulani alizuiwa, fulani alizuiwa, fulani hakuwepo, hayana msingi wote, kwa sababu kama walizuiwa na kanuni, wao wenyewe wajilaumu wameshindwa kutimiliza nini? Kanuni. Kwa hiyo nataka kuniambia sisi Simba, kwa sababu wachezaji wao wamezuiwa, sisi tusingeingiza timu?
Lazima muingize.
Kuna propaganda Jafet zinatengenezwa na Simba, takiwa wajue. Juzi tumemsikia kuna kishata mtaa mmoja amehama pia Simba, amemfuata Haji Manara alipokuwa.
Shata mtaa. Nani huyo?
Si yule Semanile?
Semanile.
Na bahati mbaya bahati nzuri yule ameonekana katika Yanga yote, yeye ndio Yanga bora kuliko Yanga mwingine yote.
Semanile.
Wako watu 7 Jafet, wako watu 10.
Ambao wameungana.
Hao wamekuja wanajifanya Simba aliyakuwa sio nani? Sio Simba.
Wapo 10.
Na juzi ametoka mmoja Meja, amebaki wambaki ngapi? 9.
Bado wapo Simba.
Wapo.
Kwa hiyo huyo Meja ndo alikuwa Semanile.
Muda utafika. Kila mmoja inshallah kwa Mwenyezi Mungu atarudi kwenye timu yao.
Katika hao 10.
Na niwaombe maadimini wote wa magrupu ya Simba. Wako watu 18 Wanaratibiwa na Privadinho.
Wameongezeka.
Wanakuja kuleta mapropaganda kwenye magrupu ya Simba ili kiasi kwamba Simba tusiongee lugha moja. Na ndio maana nikasema wawe makini sana wana Simba wanapozungumza.
Orodha unao ya watu 18.
Wakati ukifika tutazungumza. Nimemtaja kiongozi wao Privadinho. Kwa nini hujalizika?
Yaani hao 10.
Sasa wewe nenda kamtafute Privadinho mwambie, mbona Kisugu anasema mna watu nyinyi 18, wewe ndio kiongozi wa propaganda?
Tunataka kuwajua mamruki ili watu
Nenda kwa kiongozi wao Jafet, nimekutajia Priva.
kwamba wana group lao pembeni na yale ambayo
Wao kazi yao wanakaa na ratibu Mukwala bwana, Fuadi wa kawaida. Sijui nani bwana, anaruka ruka. Sijui nani bwana, anafanya hizi. Ni propaganda ambazo wanatengeneza siku tutoka katika reli. Lakini waambie mwaka huu tumesema wakichimba tutachimba nao. Wakiruka tutaruka nao. Na ni watahadharishe watu ambao wote maadimini katika magrupu ya Simba wafanya assessment nzuri katika magrupu yao.
Yaani
Leo Jafet haiwezekani Simba anakwenda kushinda goli 3. Alafu mtu anasema kwa kuwafunga Tabora goli 3 timu yetu bado sana, itakiwa tuwafunge goli nyingi. Nyingi naanza na ngapi?
2.
Sana kwaje 3 nasema sio nyingi.
3 nyingi sana.
Zipo propaganda ambazo zinatengenezwa hazina msingi wote. Niwaombe tu wana Simba wawe makini kuona namna ambavyo propaganda tunaziepuka vipi. Moja ni kufanya research katika magrupu yetu. Mwaka huu tumeamua Simba kwa mabingwa.
Huu msimu
Tumeamua mwaka huu siku wa mabingwa. Na tumeamua mwaka huu kurudisha ufalme wetu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kwamba ufalme wetu utarejea.
pressure mnayoipeleka ya ubingwa haiwezi kawa ni haraka zaidi kwa wachezaji ambao bado wanahitaji muunganiko na mwalimu ambaye ni mpya ndani ya kikosi.
Wanajua majukumu yao, wala hakuna sababu ya pressure. Na Simba haiwezi kucheza kwa pressure. Simba inacheza kwa maagizo kutoka kwa mwalimu Fadlu. Mimi jana nafikiri iangalie Simba jana. Mwangalie Shomari namna ambavyo alivyokuwa na overlap. Mwangalie Shabalala ambavyo alivyokuwa na overlap. Mwangalie namna ambavyo Fernandes Dibora alivyokuwa anacheza ile midfield ya chini, na muangalie Muzamiru Yasini namna ambavyo walivyokuwa wanafanyaje? Wanacheza. Utaona kabisa Simba na mabadiliko makubwa.
Mipira mingi ambayo alikuwa akipokea Mzamiru, licha ya kazi nzuri aliyokuwa akifanya kupoka mipira kwa wapinzani, ilikuwa haifiki sehemu husika. Yaani mipira yake ya mwisho mingi ilikuwa inapotea. Nini ambacho umekibaini kwenye eneo hilo ambalo jana ameanza Mzamiru Yassin Selemani?
Jafet ni mtazamo, lakini mimi naona kwamba Mzamiru alikuwa anatimiza majukumu ya mwalimu, kile ambacho alichokiagizwa. Na ndio maana jana nenda kaangalia midfield zetu. Musa alikuwa anacheza namba 8, sio? Fernandes alikuwa anacheza namba 6. Lakini jiulize kwa nini watu wote walikuwa wanacheza chini alafu wanacheza katika mstari mmoja ulionyoka. Maana yake nini? Baada ya kuona Tabora wana defense kwenye low block yao ndani ya 18, kwa sababu mwalimu alimruhusu Shaba kwenda juu, akamruhusu Shomari ende nini? Ende juu. Zile nafasi zao midfield zetu akazitemsha chini kidogo. Sio? Kwa sababu tulikuwa tunalazimika lazima tupitie pembezoni. Kwa sababu gani? Tukipitia pale katikati wao walikuwa wengi zaidi kuliko sisi. Tukawa tunaogopa tusije kuja kudhurika kwenye nini? Kwenye counter attack. Maana yake lazima viungo wetu wawili wafanyeje? Wabaki chini. Na ndio maana jana ukiangalia goli zetu zote zimepatikana kwa kupitia wapi?
Pembeni.
Pembeni.
Magoli ya wa.
Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia mpira huu, kuna Muda kuna watu wanaenda kuangalia mpira kishabiki, na kuna muda wanaenda kuangalia watu mpira kifundi. Mimi jana nikasema leo nitatulia niangalie sana mpira kifundi. Nilimsifia sana mwalimu wa Tabora, na naamini angeamua kwenda kupishana na Simba ile, brother, gari lingekuwa kubwa lile.
Kwa Valentino Mashaka, nini ambacho nakiona mwanzo mzuri mechi yake ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara, bao lake moja safi kibindoni.
Ukimwona mchezaji anacheza timu ndogo hizi, maana yake timu za chini, uwezo wao wa kawaida, anakwenda kufunga goli 7 mpaka goli 8 juu striker. Valentino Mashaka anaenda kaangalia rekodi yake alikotoka kule Geita, ndio utajua uwezo wake Valentino ukoje. Brother, unapokwenda kupewa dhamana kwenye klabu kubwa na klabu bora kama Simba, maana yake unapokuleta kwenye timu yao tayari wameshakuamini uwezo wako. Wao wanakimbilia kumzungumzia Valentino Mashaka, lakini pale katikati kuna mtu mmoja anaitwa Awesu Awesu. Kila nikimwangalia namkumbuka mtu mmoja anaitwa Edgar Davids.
Naturudisha nyuma sasa.
Kila nikimwangalia namuona Edgar Davids yule wa Newcastle yule. Tumesajili vijana wenye vipaji vikubwa. Kikubwa tuendelee kushikamana, tuendelee kuombea dua Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda kutimia.
Wamefungwa wawakilishi kutoka Burundi Vital'O, lakini wanaizungumza Simba kuwa ndo timu ambayo wao wanaihofia na yenye sijui niseme makali, sijui machachari, nashindwa kuweka sawa, utanisaidia Mikoi Kisugu. Unadhani ni kwa nini hasa wao wanaizungumza, si tu msemaji, mpaka mashabiki ambao walikuwepo uwanjani wanaimba sana Simba Sports?
Kwa ubora, hakuna mwanadamu mwenye akili timamu yoyote duniani kwenye bara lako alafu mtu akawa wa saba kwa ubora alafu wewe ukabeza. Warundi wako katika Afrika Mashariki na nini na ya Kati. Ubora wa Simba wanaujua uliokuwemo ndani ya bara la Afrika. Na Warundi wamesoma, wanaheshimu kwenye nini? Kwenye namba. Kwa Warundi wako sawa sawa wanapokwenda kuzungumzia ubora wa Simba kwenye bara la Afrika.
Wako vizuri kwa hiyo.
Kwa wako sahihi. Haya mambo haya ya maisha yetu tuache, ambao wao wamezaliwa kila kitu kufanyaje? Kubeza. Jafet wa saba kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Sasa hivi wale wataalamu wa kutembea na makaratasi wanatembea nayo.
Kina mwalimu.
Alafu nyinyi waandishi kuna muda mwingine hata mimi mnanivuruga.
Kwa nini?
Hivi mshaenda kumhoji kwa nini hivi? Kwamba zile takwimu zako ulikuwa unazitoa na hizi sasa hivi kwa mshaenda kumhoji?
Yule huwa na Google yake.
Msikubali waandishi kuona kwenye shamba lako na kwenda kupandwa mbegu mbovu, mbegu mbaya. Nendeni mumtafute yule kishata mtaa mwalimu mumuulize hizi takwimu zilizotolewa na CAF ni sahihi? Mbona mmekaa kimya?
Sasa atashindaje kusema si sahihi na CAF ndo ametoa?
Na ndio maana siku moja niliwaambia waandishi, siku moja mwalimu alikuja na picha akasema mmemwona Kisugu huyu? Yule jamaa fundi wa kuedit.
Ah, mtaalam sana.
Ile mikatasi yake zinakwenda na edit tu ile. Juzi CAF akampiga kichuma kizito. Pa!
Simba nafasi ya 7.
Ubora barani Afrika.
Kisugu uko hapo umetulia.
Hatuna pressure.
Hauna wasiwasi.
Na mwaka
Uko shirikisho sasa.
huu tunapiga kule kule shirikisho. Piga fainali kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho. Mwakani takwimu inatoka Simba ya 4 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika.
Yaani mnalolitaka au kulikusudia ni ubingwa wa shirikisho Afrika.
Fainali tushacheza 1993. Nyinyi mbona mbebeba macho hapo mmelani?
Sasa mmecheza lakini hamjatoa kombe.
Mwaka huu dhamira yetu kwenda kutoa kombe. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanikiwa tuchukue ubingwa.
Tuichukue hiyo 24 25.
Simba bingwa wa shirikisho barani Afrika. Wekeni.
Yaani kama GSM anavyosema Yanga bingwa.
Inawezekana akasema bingwa sio na timu nyingi kwenye ligi.
Zaidi ya Yanga.
Ah, wao hujui.
Mimi naijua moja GSM Yanga.
Mwanza timu yao wameisusa baada ya Mwamba kutia hela mule.
Yaani Pamba amesusa. Au Mwanza wana timu gani? Au hao
Wewe umeona juzi wana Mwanza wamekwenda uwanjani.
hawajaenda?
Hawaitaki timu ile.
Tatizo nini?
Wewe timu wamepambana na mtu toka kwenye kisamvu anakula wote wanakula, timu imekaa kwenye mstari kaingia Mwamba kaichukua kaipola. Pa!
Sasa hivi uone hapo anavaa nembo gani?
Kuna nembo gani hapo? Mimi sijazitazama zaidi. Saidie kidogo.
Kawatizame kesho kutwa wanacheza. Wana nembo hapa, wana sasa hivi wamepunguziwa mzigo na herufi tatu tu.
Yaani saidie.
Kwa hapa kuna G, hapa kuna M, hapa kuna nini? Maliza basi.
Sio kwamba kuna G afu kuna S alafu kuna M. Ndio imekaa hivyo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni tatizo.
Kwa hiyo tunachozungumza Jafet, sisi kama Simba tunaamini tunaishi katika maisha ya imani. Na ndio maana leo kila mmoja ukimuuliza mshabiki wa timu hiyo ambayo anaipenda atakwambia. Jana nilikuwa namsikiza ndugu yangu Masau Bwire. Hivi kwanza una habari Simba tuna kitu anga saizi? Hauna habari hiyo?
Sijui.
Kinawaka saizi.
Kinawaka kwenye nini?
Simba na JKT Tanzania.
Mechi ya mazoezi au mechi ya kwenye mechi ya marejeano sasa, ukiachilia mbali ile aliyocheza katika uwanja wa ugenini pale Azam Complex.
Unajua katika mashindano klabu bingwa barani Afrika inawezekana kina Alwatani Hamza na timu yao bado ni wageni. Laiti wangekuwa wana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, baada ya kuambiwa mnakwenda kwenye hatua za awali, walitakiwa wakae wajitafakari. Haiwezekani Jafet kuingia akilini mtu ambaye anataka ubingwa wa Afrika nzima, mechi zote aombe sehemu ambayo sio ya kwake kucheza. Hapo kuna jambo ambalo anatakiwa mtu akae ajitafakari.
Ukiwa unamaanisha nini?
Vital'O nyumbani ndio hapo hapo, ugenini ndio hapo hapo.
Misimu mitatu Young Africans wanakutana na hiyo, si
Na ndio maana kwenye hatua hizi,
wamecheza na Asas hapa, wamecheza na Zalan, wamecheza na
ndio hatua hizi tunasema wakawa wajitafakari. Walimfunga Zarani hawa juzi, wamemfunga nani?
Vita leo
Vital'O ya Burundi. Burundi kwa wapi?
ni Burundi.
Kwa nini wamecheza mechi mbili zote Vital'O Tanzania? Wanacheza zote mbili Tanzania. Maana yake mpaka hivi sasa Vital'O hawajui misingi na ubora wa klabu bingwa barani Afrika. Wanaojua misingi ya klabu bingwa barani Afrika kwa ubora wake, Al Ahly, umeshawahi kusikia mechi zote walio kucheza ugenini? Kwenda kumwambia bwana kila kitu tumalizie hapa hapa.
Kwa sababu viwanja vyao vimekizi vigezo na wanao sababu kwa
Sasa leo kuna timu moja kutoka Ivory Coast. Sio vizuri? Mwaka jana kwao kulikuwa na shida kati ya mwaka jana au mwaka juzi. Mechi na Simba ya kwanza walicheza hapa, ya pili walipeleka wapi?
Gine kama sikosei.
Kwa nini?
Djibouti. Bijan.
Kwa nini?
Stella Bijan, si ndio? Niger.
Kwa sababu wanajua umuhimu na wanaojua ubora wa klabu bingwa barani Afrika. Ukimwona mtu anachagua mechi zote kucheza hapo hapo, nyumbani ndo hapo hapo, ugenini ndo hapo hapo, hakuipa thamani mashindano ya klabu bingwa barani
Kumbe Al Merrikh waliipa heshima klabu bingwa barani Afrika kupeleka pale Stadium Pere Rwanda pale.
Afrika. El Merreikh walihama mji, hakutaka kuja nyumbani kwa mpinzani wao. Kwa nenda kamwambia Ruata ni Hamza aliyewapiga hawana kwao.
Vipi sasa?
Mechi ya Yanga na mechi ya Azam na APR anapigwa wapi?
Ndio nilikuwa nakwenda huko Azam Complex.
Ya pili.
Itaenda Rwanda kule.
Kwa nini asipige pale pale APR?
Kwa sababu viwanja vyake vimekizi vigezo
Pia anajua ubora
wa michuano ya klabu bingwa.
barani Afrika.
Umetazama vipi Azam? Goli lao watu wanalizungumza zaidi, goli moja ardhi ya nyumbani na unakwenda ugenini, tafsiri yake ni nini?
Kwanza niwaambie Azam wana mechi ngumu sana Rwanda. Wana mechi ngumu sana Rwanda. Lakini naamini kwenye football chochote kinaweza kufanyaje?
Kuwezekana.
Kutokea. Wakati wanakwenda kwa APR tayari Azam ana mtaji wa goli 1-0. Wende wakatoe jasho na damu. Apil APR wana uzoefu mkubwa wa kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wana historia kubwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini hii historia yao bado haiwezi kuipa nafasi Azam ya kuona namna ambavyo labda hii mechi itakuwa ngumu sana kwao. Aidha inaweza kuwa ngumu, lakini kimsingi wakajitoa inawezekana.
Nami kama Mtanzania kwenye dua na sala naombea Azam inshallah kwa Mwenyezi Mungu atakwenda kupata matokeo mazuri.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba Sports.
Kwanza niwapongeze kwa namna ambavyo walivyojitokeza kwenda kuisupport timu yetu. Kimsingi ndio kwanza tumeanza ligi jana. Mechi ya jana dhidi ya Tabora imekwisha. Mechi ilikuwa mbele yetu dhidi ya Singida nafikiri Fountain Gate. Focus yetu tupeleke kwenye Singida Fountain Gate ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua point 3 nyingine. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu na imani mechi itakuwa ngumu, lakini tutakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Singida Fountain Gate.
Ila Arusha ipo shwari na Makonda, na umemtaja ndugu yako hapo, ananeemeka.
Na shida bwana Jonathan Mchinga, kijana mmoja mtulivu, mtu mmoja muungwana, mtu wa watu, mtu ambaye muda mwingi anajitolea kwa ajili ya watu, ni mtu ambaye muda mwingi anajitolea kwa ajili ya jamii. Kimsingi tuchukue nafasi tumwombee sana bwana Jonathan Mchinga.
Sema hujatupa kodi ya Kizimkazi kaka. Ilikuwa imekaaje?
Tumwapiga jamaa bwana. Tumekwenda kuchukua ndoo.
Niliona mnashangilia na kile kikombe.
Tumwapiga. Kizimkazi ilikuwa njema sana. Na tunapozungumzia Kizimkazi, kwanza tuwapongeze sana Mwanamke Foundation
Initiative wanafanya.
Initiative, wanafanya vizuri. Kilichonigusa sana kuona namna wanapambana na kuwekeza kwa jamii. Na nichukue maoni yangu niyapeleke kwa Mwanamke Foundation. Wasiishie Zanzibar tu, wafike wapi? Na bara. Leo nilivyokwenda kukaa siku mbili Kizimkazi, kuona namna ambavyo foundation inavyojitolea kwa jasho na damu kurudisha kwa jamii, ni misingi ambayo inastahili pia taasisi nyingine hizi ziige kutoka kwa Mwanamke Initiative Foundation kwa kazi kubwa, kazi nzuri wanafanya. Kwa hiyo nachukua nafasi hii niwapongeze sana mkurugenzi wao, ni mtu muungwana sana, alitupokea akatupa support kubwa. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu ataendelea kumlinda na kumpa maisha marefu.
Mimi kushukuru Kisugu.
Nami niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi kubwa mmefanya, kazi nzuri, lakini mwaka huu content zitakuwa nyingi. Soma siara.
Zile za kumwaga.
Debora unamuona anachukua anatupa tu papa.
Kuna mkwala
Akichukua Debora akiiweka bana, anachukua mkwala na kupeleka mbele, akikuacha kwenye kibendera.
au huko anafanya hatari.
Hatari.
Tushashuhudia mengi kaka.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, kutupa na afya njema.